Tugange yale yaliyomo tukiangalia mbele. Hapa ni muhimu na nakubaliana ya kwamba hii mradi ipatie ajira vijana wa Kenya, ipatie ajira vijana wa Ngong, si namna hiyo? Na mbali na hii mradi pia tuko na mambo matatu mengine, kwa sababu mimi niliwaeleza ya kwamba tatizo kubwa tuko nayo Kenya, changamoto kubwa ni ukosefu wa kazi. Vijana wako wengi wamemaliza shule, lakini matatizo ni ajira. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema na ajira haiwezi kupatikana kiholela, lazima ipangwe vile ajira itapatikana. Na ndio nimeweka mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing saa hizi nikiongea na nyinyi, kwa ile sites tunaendelea nazo Kenya, tuko na vijana 120,000 wanafanya kazi. Na mimi nataka sasa hii ya Ngong, na nashukuru hawa viongozi, wewe Ngogoyo, wewe Sunguya, wameniongelesha hapo mpaka wamekubaliana ya kwamba tukate hii shamba kidogo tujenge nyumba 5,000 hapa ya kwanza. Na kwa sababu hawa viongozi wamekubaliana, mimi kufika Februari mimi nitakuwa hapa na contractor. Mnasikia? Mimi nitakuwa hapa na contractor. Na nyinyi vijana wa Ngong mjipange. Tutahitaji vijana 2,000 ya kufanya hiyo kazi ya Ngong hapa. Vijana wa hapa mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Hapa tutahitaji architect, tutahitaji engineer, tutahitaji electrician, tutahitaji plumber, tutahitaji mason, tutahitaji carpenter, tutahitaji hata watu wa mkono. Hiyo kazi yote nimesema utashindwa kujipanga na moja. Hata kama wewe si engineer, si unaweza kufanya kazi ya plumber. Na kama hujui plumber, unafanya technician ama electrician. Na ikikosekana yote, hata kazi ya mkono jameni, utashindwa. Tunaelewana? So hapa mimi nitarudia, nilikuwa natafuta shamba Ngong, nilikuwa natafuta shamba Kajiado North nikakosa, lakini hawa vijana sasa wamefanya kazi mzuri, wamekubaliana tukuje tuanze kujenga hapa. Tunakubaliana? Na tunataka kufanya hivyo every part of the Republic of Kenya, kwa sababu katika pale kujenga nyumba tunapata ajira ya vijana, namba ya kwanza. Namba ya pili, tunamwezesha mwananchi wa kawaida, mama mboga, yule mtu wa bodaboda ataweza kulipa shilingi 3,000 4,000 kwa nyumba hapa, na baadaye hiyo nyumba ikue yake. Saa hizi mwananchi wa kawaida saa hizi ile nyumba rahisi sana Kenya ni ulipe shilingi 40,000. Watu wangapi wanaweza kulipa 40,000 hapa? Si ni watu wachache? So ndio tumesema affordable housing, social housing is a right to the ordinary people of the Republic of Kenya. Na ndio unaona mimi nasukumana, watu wameenda kotini ati kujaribu kusimamisha. Mimi nawauliza, wewe unaenda kusimamisha kwa sababu uko na uwezo ya kulipa 40,000. Huyo mama mboga na bodaboda wenye hawawezi kulipa 40,000 kwenda mbele, hii mradi ambayo itampatia nyumba yenye itawezana na mfuko yake, wewe unataka kuzuia kwa sababu gani? Hii Kenya si ya watu matajiri peke yao. Hii Kenya ni ya Wakenya wote bwana. Hata wale wa chini wako na haki katika hii Kenya, ama namna gani? Na ni jukumu yangu kama rais kuleta usawa katika taifa letu la Kenya. Kila mtu apate nafasi, kila mtu apate mahali pa kujishikilia. So tunataka kupanga hapa kazi, tupange manyumba, tusaidie hiyo manyumba itakuwa inatumia vitu nyingi kutoka factory. Construction products. Vijana wengi watakuwa kule factory, watu wa simiti, watu wa chuma, watu ya mbao watakuwa kazini wakipangia hiyo housing. That is why housing is a premium program for us. It will create jobs, it will spur industrialization and manufacturing. It is going to create opportunity for the people to own a home, people who would otherwise not have a chance to own a home. Na vile vile tutazuia mashamba yetu kukatwa katwa watu waishi, kwa sababu tutakuwa na mpango ya mahali watu wataishi. So it is an important program for us, na mimi nataka viongozi wote tuungane. Jambo la pili, tumekubaliana na wewe Ngogoyo huko hapa, Mlipitisha juzi kwa bunge sheria ya CDF. Sasa tumebadilisha CDF, tutajenga sasa hapa, mko na nafasi sasa ya kujenga ICT hub katika kila ward hapa Ngong. Kila ICT hub kule Kajiado West. Si namna hiyo? Na ICT hub katika kila ward katika Republic of Kenya. Sababu gani? Tunajenga ICT hub kwa sababu vijana ni wengi. Pale kwa ICT serikali tumesema mjumbe atajenga mjengo kupitia pesa ya serikali ya CDF, na tutaweka kompyuta, na tumewaruhusu hawa kuajiri watu watakaoendesha hiyo ICT hub. Ndio vijana 300 400 wakuje kwa ICT hub, tuwafundishe na tuwapangie ajira ya digital jobs. Ninyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo kuna watu wengine wamepeleka mambo kotini, wanataka kutuzuia ati tusipange ajira ya mtandao. Mimi nashangaa hii Kenya, watu hawataki wengine wapate nafasi. Why? Kwani hii Kenya iko na Wakenya na wengine na wengine sijui ni masquatter kwa hii Kenya? Hapana, hiyo hatuwezi kubali. So mimi nataka niwaulize wabunge, please, every member of parliament, sasa mko na nafasi hiyo. Sheria mimi nimesign juzi, sasa ni sheria ya Kenya. So we want to implement that program so that we can create opportunities for young people. Tuko na vijana wengi ambao wanafanya kazi, wanaweza kufanya kazi mtandaoni. Na mimi nimezunguka dunia mzima, tumepata nafasi ya ajira ya kwamba kwa sababu Wakenya wanajulikana ni wafanyikazi na ni watu wa bidii. Ukienda kila mahali, nimeenda West Africa, mtu anasimamia hoteli, manager ya hoteli ni Mkenya. Nilikuwa Djibouti juzi, mwenye kusimamia hoteli na wafanyikazi wengi ni Wakenya, kwa sababu Kenya inajulikana kwa hiyo kazi. Saa hizi nikiongea na nyinyi, jana, yesterday, Saudi Arabia tumekubaliana na wao kuhakikisha kwamba nurses wetu, skilled labor wetu wanaweza sasa kufanya kazi kule Saudi Arabia. Pale mbeleni ilikuwa ni domestic workers peke yake, lakini now we can export skilled labor to Saudi Arabia and other countries. Na wametupatia nafasi ya kwanza 2,500 this week. Sasa mi napanga, natafuta watu watakaoenda kufanya kazi na mshahara ni mnono, karibu 200,000 eh? Sasa Wizara ya Leba itatangaza, and it is my intention, ni intention yangu kuhakikisha ya kwamba we connect Kenyans to opportunities to work in Kenya and to opportunities to work globally. Nilikuwa nasikia mtu ya upinzani analalamika juzi, anasema, "Oh, huyu Ruto amepeleka watu wengi sana ng'ambo, amepeleka watu wengi sana ng'ambo." Sasa wewe, kwani ulikuwa unafikiri mimi nitapanga kazi wapi? Si mimi napanga kazi hii ya Kenya, na mimi napanga kazi ya kule Marekani, na kupanga kazi Saudia, na kupanga kazi UAE, na kupanga kazi Ujerumani. Hiyo ndio kazi yangu. And I said it ya kwamba we are going to create opportunities in every place. We'll create opportunities locally, we will create opportunities internationally. Saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na conference kubwa hapa KICC. Huyu deputy wangu anaenda kufunga later today hapa KICC ya wafanyika wa Kenya wanaofanya kazi diaspora, na wamekuja hapa na mbinu ya vile tutaongeza mapato ya Kenya, vile tutapanua nafasi ya Wakenya kufanya kazi duniani kote, ndio tuweze kukuza uchumi wa taifa letu la Kenya. So mimi nataka niwaulize, hii Kenya tutaibadilisha polepole kwa mpango, na mimi nataka niwaulize tutembee pamoja. Ndugu zangu, tunaelewana? Hii kazi yote ingine tutashirikiana na hawa viongozi wenu, tutashirikiana na gavana wenu vile amesema, tutafanya kazi pamoja, bwana gavana. Mambo ya uchaguzi tumemaliza.